Unaogopa nini? Sikia kijana, ni marufuku kuwa na Nuru. Umenielewa?
Kwa nini?
Kwa sababu Nuru ni mteule katika kazi zetu.
Kwa nini?
Hautakiwi kujua chochote. Jua tu Nuru ni mtu muhimu katika kazi zetu basi.
Hivi Nuru yupo?
Wamelala.
Mama, nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota Nuru kachukuliwa na wachawi. Tena wanataka kumfanya awe kiongozi wao kwa sababu mwanao ni bikra. Yaani nimeogopa sana.
Hivi kila kukicha ni Nuru, kila kukicha ni Nuru. Sasa hiyo ndoto uliyoota ni mara ya kwanza umemwotea Nuru tu au umeshawahi kuwaotea na watu wengine eh?
Mama, hii kitu ipo serious. Nimeota Nuru kachukuliwa na wachawi.
Ulishawahi kuotea na wengine?
Najua huwezi kuamini, lakini ndio ukweli.
Wanataka wamchukue kwa sababu ni kigoli, si ndio? Mm?
Ndio mama.
Sasa hiyo ndoto uliyoota hakifanyiki kitu, ni Nuru. Yaani utasema ni mtu, yani ni mtu ambaye yani kwa kweli jamani. Mungu nisaidie kwa kweli. Nimechoka. Nimechoka. Kila kukicha ni Nuru. Nyanyuka nisende nikakubamba makofi. Yeah. Kama wewe ni fundi wa kuota, basi ukaote familia yako. Familia yangu niache. Unielewa au hujanielewa? Au niongee Kiingereza? Si nimeongea lugha yetu hii ya Tanzania. Nimesema hivi, hizo njozi, kama wewe ni fundi njozi, kaotee familia yako. Familia yangu uachane nayo. Naomba wewe. Nasema hivi, kwa sasa hivi sina mudi ya kugombana na mtu. Yaani sina hiyo mudi ya kugombana na mtu. Yaani nyuka zako nisije nikakubamba gura makofi. Eh! Ukaotee familia yako hizo njozi. Wewe si fundi minjozi? Eti nimeota njozi. Wanakuja kuchukua wachawi, washindwe tu. Hichi kijiji, hichi kijiji. Mpaka nakufa mimi nakwenda chini kwa hii ardhi. Taacha kwa yaani watanitambua kwa kweli. Nimechoka.
Watu wana roho mbaya, wameharibu future yangu, imani za.
Yaani kila kukicha Nuru. Kila kukicha Nuru. Wewe wataki nikapeleke Taiende.
Usiogope, nipo kwa ajili yako, nipo kwa ajili ya kukulinda tu, kwa sababu kuna jambo baya linataka kutokea juu yako. Sawa.
Kwa lolote, hakuna baya lolote ambalo litakukuta.
Asante.
We mwana we, we mwana we, we mwana mbuzugila. Ye, we mwana we, we mwana we, we mwana mbuzugila. We mwana we, we mwana we, we mwana mbuzugila. We mwana we, we mwana we, we mwana mbuzugila we. We mwana we, we mwana we, we mwana mbuzugila.
Mganga.
Karibu.
Mganga Mchaichai, nimekuja kufuata dawa. Unisaidie. Nataka dawa kumtuliza yule kijana wangu. Asimpende yule binti Kigoli. Mama yake ananiandama sana. Ataniletea matatizo. Mganga, naomba unisaidie.
Usijali. Kwa hilo nitakusaidia.
Mganga, hii ni kazi kubwa unifanyie. Haja yangu unipe dawa.
Sasa mama mkwe, mimi nimekuja na jambo moja. Nahitaji kumuoa binti yako. Nakusikiliza wewe kwa gharama yoyote utakayohitaji, niko vizuri.
Kwanza mimi nikushukuru kwa sababu baba umekaa huko mjini, umekaa wewe kuna huko umesoma huko karibia miaka 21, halafu leo umerudi hapa kijijini unakuja kuniambia unamuoa Nuru. Sasa na mimi nafurahi kwa sababu huko mjini nasikia kuna wanawake wanatengeneza nywele mpaka huko, wengine wanabandika sijui manini anakuwa hivi. Sasa kama umewaacha hao wote ukaona mwanangu Nuru ndo anafaa, sasa mimi nafurahi. Nafurahi baba. Karibu sana baba. Karibu sana mwanangu.
Basi sawa mama. Asante pia kwa kusikiza wito wangu. Mimi sina mambo mengi, sio. Kuna jambo moja mama mkwe. Kuna kijana yule, kijana nani? Kijana huyu maskini maskini huyu Chiu. Sio unamfahamu Chiu?
Yaani mtoto ananisumbua sana.
We mwana we, we mwana we, we mwana mbuzugila. We mwana we, we mwana we, we mwana mbuzugila.
Watu wana roho mbaya, wameharibu future yangu.
Usijali.
Imani za kishirikina ndo zimewatawala, wanakesha wakiwanga, Waharibu kesho yangu, ndoto yangu. Oh, oh.
Umeona ida?
Nimeiona mganga.
Kamchanganyie kwenye uji. Akishakunywa tu moyo wake utashtuka na hatomkumbuka tena huyo binti. Ukifanikiwa utanikumbuka.
Mganga, nitashukuru sana. Tena nitashukuru kusambaratisha upendo wa binti Kigoli.
Yana mwisho ya dunia hayatu.
Jali. Fuata maelekezo.
Usijali mganga, najua hii kazi nitakukumbuka. Naomba ni.
Usigeuke nyuma.
Kigoli, oh,
We mwana we, we mwana we. We mwana mbuzugila.
Kigoli, Kigoli,
We mwana we, we mwana we. We mwana mbuzugila.
Kigoli.
Chirumba namfahamu.
Anamsumbua sana binti yako.
Chirumba namfahamu, lakini hizo habari ni mpya. Ndio kwanza unanieleza wewe. Kwa sababu kama kumsumbua Nuru, Nuru hayo mambo hajaanza, kwanza hana marafiki. Rafiki yake ni mimi. Sasa baba, hapana kwa kweli. Na kama unasema ni kweli, nikija kujua jewe nuntinye bakantinya bani bihala kibisumbi nyama nsini gundira binmunyu rasifa. Nitafuatilia na nikija kugundua. Ha. Anasumbua Nuru.
Basi nadhani tutalifanyia kazi. Chunguza.
Nitalifanyia kazi. Tena nitalifanyia kazi. Yaani nitalifanyia kazi. Yaani baba, kwa hilo ondoa shaka kabisa. Nitalifanyia kazi. Kwanza ungejua ulivyosema kwa jinsi huyo kijana na mimi ni yani yeah. Kwanza hata hivyo umechelewa. Yaani ungechelewa kidogo tu ungekuta walishamchukua. Lakini nikasema mwanangu sitaki aende kuolewa na mafukara na masikini. Lakini kwa sababu umekuja wewe una mafuta mafuta kwenu na ninawaelewa vizuri, karibu kwenye familia yangu.
Basi mimi niseme asante. Ila nataka ila kama ukishindwa kuhusu kijana nitalifanyia kazi.
Reka. Mureke. Mimi mwenyewe nitalifuatilia. Yaani tena nitalifuatilia baba. Yeah. Jewe. Sasa kama huyo Chirumba sijui chinani. Chirumba anamfuatia, anataka kumpa nini? Tungekuwa tunakula hizi ni mboga hivyo. Ni mboga hizi.
Hizo ni mboga mama.
Ni mboga tena hii ni nyama. Hii ni nyama baba. Sasa yeye mwenyewe anakula kwa ndagara na sisi wote tunakula hizi. Sasa anamfuatia atampa nini? Mimi nilikuwa nasubiria mtu atakaye kuja kuniolea Nuru awe na mafuta. Hilo swala niachie mimi.
Basi nadhani nilikuwa nimemaliza.
Na sisi ndio tunachambua kamboga hapo.
Ngoja nifike kwanza nyumbani mara moja, maana nitoka kwenye mihangaiko hapo, nitoka kuemea, unajua.
Na sisi ndio tunachambua kamboga hapo mwanangu ka usiku.
Bibi hiyo mboga?
Sasa bibi tena sema mama hiyo ni mboga? Mara hiyo unasema unataka kuniolea kama mwanangu Kanuru. Bana tena bibi.
Ah, si unajua tushatoka huko tunazoea kuita bibi. Ila sawa. Basi ngoja nikuachie kitu hapa mama.
Karibu sana.
Nikuachie kitu hapo utanunua hata utaongezea mboga nyingine.
Yaani kwanza usimsikilize mtu yoyote.
Utaongezea mboga nyingine.
Baba. Ubarikiwe kwa kweli. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Wasalimie nyumbani.
Sawa. Ah, basi akifika mwanao mtapata taarifa zangu basi mimi.
Nuru yuko ndani amelala.
Ah.
Haya amepumzika sasa hivi. Bana Nuru sio mtembezi. Karibu baba.
Haya basi.
Haya. Sasa hapa ndio yaani hapa ndio sasa atamchukua.
Najua sina pesa wala vitu vya thamani vya kukupa unizike, ila thamani yangu ya upendo ndo hazina pekee.
Wala sasa. Jaki mchukua Nuru akampeleka kwake, sisi tunakula nyama tu yani asubuhi chai ya maziwa jamani. Baba. We Nuru.
Nani wewe?
Nadhani umefahamu sasa kuwa mimi ni nani.
Oh,